Ni matumaini yangu mzima kabisa mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa kipengele cha JAHARA. Hapo awali ulikuwa naye China Edward katika Yasemavyo Magazeti, na leo nipo na mbunge kutoka serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, SIMON ERIYO, ambapo leo tunazungumzia mada nzima ambayo isemayo ushiriki wa vijana katika uongozi. Simon, karibu.
Naam, asante.
Bila kupoteza muda, nini maana ya kiongozi au uongozi kwa ujumla?
Kwa ujumla maana ya uongozi ama kiongozi, tukianza, uongozi ni dhamana anayopatiwa mtu kwa lengo la kuwafikisha watu fulani ama kundi fulani la watu katika yale malengo au matarajio wanayoyategemea kuyapata. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema kiongozi ni yule mtu ambaye anapatiwa hiyo dhamana au anapatiwa hayo majukumu ya kuhakikisha basi anawafikisha watu wake ama taasisi yake katika yale wanayotarajia kuyapata.
Hapo hapo maki kila mtu asema mimi ni kiongozi, unakuta katika grupu fulani hivi au familia anasema huyu ni kiongozi wetu. Je, ni sifa zipi ambazo zinambainisha kwamba huyu ndiye kiongozi na sio kiongozi tu, kiongozi bora?
Naam, sifa bainifu ambazo zinaonyesha fulani ni kiongozi bora. Ya kwanza kabisa, kiongozi bora lazima awe anatambua wajibu wake ni upi. Unajua, watu wanapokupa nafasi ama mamlaka ya kuwaongoza, lazima ujue kwamba hawa watu wameniamini na wakaona kwamba mimi ninastahili ama ninafaa kuwapeleka, kuwavusha na kuwafikisha kule tunapotarajia kwenda. Mfano, mimi ni mbunge katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wanafunzi wa mwaka wa pili. Kwa hiyo kwa sababu na mimi ni kiongozi, lazima nitambue wajibu wangu ikiwemo kuwawakilisha wanafunzi wenzangu wa mwaka wa pili katika kufanya maamuzi mbalimbali. Lazima pia nikawasemee shida zao, changamoto zote ambazo zinawakumba, mimi ndiyo msemaji wao. Kwa hiyo kiongozi bora, cha kwanza lazima ajue wajibu wake. Kitu cha pili, lazima awe ni mtu wa kujitoa. Unajua, unapokuwa kiongozi lazima ujitoe kwa hali na mali katika kuhakikisha tu wale watu wako ambao unawaongoza basi wanafikia ile hatua ambayo wanatakiwa waifikie. Kwa mfano, kuna muda mimi huwa napokea simu hata nyakati za usiku, watu wananieleza changamoto zao. Kwa hiyo nakuwa ni mtu wa kujitoa, niko tayari kuacha shughuli zangu zingine kwa ajili tu ya kusikiliza changamoto zao, na sio kuzisikiliza tu, kuzisikiliza na kuzipeleka pahala panapohusika. Kama ni changamoto ya kielimu, basi nazipokea, napeleka kwa kiongozi anayehusika. Kama ni changamoto zinazohusiana na mambo ya mikopo, pia nazipokea na kuzifikisha kwa kiongozi anayehusika. Kwa hiyo kiongozi bora, kiongozi ambaye anatakiwa kuigwa ama kupewa nafasi katika jamii ni yule ambaye anajitoa. Tukiacha pia sifa ya kujitoa, kiongozi bora lazima awe ni yule mtu ambaye mzalendo. Mzalendo kwa maana ipi? Kwamba kila anachokifanya atambue kwamba anafanya kwa maslahi mapana ya jamii yangu ama kwa maslahi mapana ya watu wangu wale ambao nawaongoza. Usiwe mtu wa kwanza ambaye unatanguliza tumbo lako au unajitanguliza wewe. Kiongozi bora hatakiwi kuwa na umimi, lazima awe mzalendo. Kila anachokifanya atambue kwamba nafanya kwa faida ya watu wangu, nafanya kwa faida ya taasisi yangu ambayo imenipatia nafasi ya kuweza kuyafanya haya.
Hapo hapo, je, uamko wa vijana, yani ule mwamko ambao unapelekea kwamba vijana wajisukume katika uongozi upoje?
Kwa sasa mwamko wa vijana katika uongozi, hususan kuwania nafasi za uongozi, umekuwa mkubwa tofauti na nyuma. Naweza nikasema kwa sababu vijana wameendelea kujitambua, wameendelea kuelewa kwamba wanaotakiwa sasa kushiriki kufanya maamuzi katika jamii pia ni vijana. Tusiwachie wazee tu. Wazee pia wana nafasi yao, lakini vijana na sisi tumeamka kwa sasa, tumeona kwamba tunatakiwa tupambane, tuchakarike kuzipata hizi nafasi, kwa sababu tumekuwa tukilalamika maamuzi mengi yanayofanywa yanafanywa na wazee, na wazee wamekuwa wakifanya maamuzi ambayo mengine kwa namna moja ama nyingine inakuwa hajatugusa vijana moja kwa moja. Sasa kutokana na uhitaji wa vijana kuweza kushiriki moja kwa moja katika kufanya maamuzi, kumepelekea pawepo na mwamko mkubwa wa vijana katika kuwania nafasi tofauti tofauti za uongozi. Mfano mzuri tukiacha hapa chuoni kwamba viongozi wengi hapa chuoni ni vijana, lakini hata tukienda huko duniani, bungeni sasa hivi kuna vijana wengi wa bunge, mawaziri sasa hivi wengi ni vijana. Hii tu ni kutokana tu na vijana kuona kwamba wao wana uhitaji wa kufanya maamuzi, wana uhitaji wa kubadilisha serikali katika mitazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo hii imepelekea pawepo na mwitikio mkubwa ama mwinuko mkubwa wa vijana katika kuwania nafasi za uongozi katika ngazi tofauti tofauti.
Hapo hapo turudi kwako wewe binafsi, ni kipi ambacho kilikusukuma wewe kama wewe kuwania nafasi hiyo ya ubunge ambao unayo hivi sasa?
Mimi nafasi nilionayo nimeipata kutokana na msukumo wa kwanza, nilijiamini kwamba naweza. Apart from kuwa naweza, pia niliamini kwamba nilikuwa nina matamanio ya kuwavusha watu wangu, kwenda kuwasemea watu wangu changamoto tofauti tofauti walizonazo, ikiwemo shida za kitaaluma na changamoto zingine ambazo zinahusiana na swala zima la mikopo. Kwa hiyo nikaona mbona mimi ninaweza, kwa nini nisiende kuwania nafasi hii? Sikwenda kama naenda kujaribu, nilikwenda nikiamini kwamba mimi kama mimi, kwa sababu katika ngazi za elimu huko nyuma nilikotoka pia niliwahi kuwa kiongozi wa nafasi nyingi ambazo nilizishika. Sasa nikaona pia hapa ni wakati mzuri wa mimi kwenda kuwasemea, kwenda kuwawakilisha ndugu zangu. Ndio maana nikawania nafasi hii, na nashukuru Mungu wananchi waliniamini kutokana na sera, kutokana na yale ambayo nilikuwa na waahidi, wakaona kweli huyu mtu atatuvusha. Nashukuru wamenipa imani na ninaendelea kuyafanya, na nimewekeza nguvu zangu kubwa sana katika kuwatetea, katika kuwasemea. Kwa hiyo naamini nafasi nyingine ikijitokeza nitawania na nitakwenda kuwawakilisha vyema zaidi ya hapo.
Tukiachana na katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuzungumzie kwa upande wa huko nje. Je, ni vitu gani ambavyo kijana vinaweza kumsukuma yeye kama yeye kuwania nafasi ya uongozi huko nje, ukiachana na serikali hii ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Mambo yanayoweza yakamsukuma kiongozi tukiacha, au kijana ambaye anataka kuwa kiongozi, tukiacha ndani ya chuo hapa, sasa tuingie nje katika maisha halisi. Ni kwanza kabisa kijana akiona kuna changamoto ambazo zipo katika jamii yake, lakini wale wenye nafasi wameshindwa kuzitatua, basi hiyo itaweza ikamsukuma yeye akaona kwamba mbona mimi naweza nikasimama hapa nikafanya au nikatatua changamoto tofauti tofauti ambazo kiongozi aliyepo madarakani ameshindwa kuzitatua. Kwa hiyo mimi naamini cha kwanza ni ule msukumo wa yeye kutaka kuleta mabadiliko mbalimbali, lakini kitu cha pili ni ule imani yake ambayo iko ndani yake kuamini kwamba mimi naweza kuwa kiongozi, naweza nikasimama hapa nikaleta mabadiliko. Lakini kitu cha tatu inaweza kuwa msukumo wa ile jamii ambayo inamzunguka. Unajua jamii ni hakimu ama jamii ni kioo ambacho kinaweza kikakwambia wewe kwamba unastahili kuwa sehemu fulani. Jamii inaweza ikamtazama mtu kwa matendo yake, maamuzi yake anayoyafanya katika maisha yake halisi, na akatambua kwamba fulani anaweza akavaa joho la uongozi na akatuongoza, akatuvusha ama akatupeleka sehemu ambayo ikatuletea manufaa makubwa katika jamii. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vinaweza vikamfanya kijana katika jamii akaamua basi kupigania kuipata ile nafasi ya kuwa kiongozi na kwenda kuwawakilisha wale watu wanaomzunguka.
Hapo hapo kwa hali hii ya maisha ambayo jinsi inavyoenda, je, huoni kwamba kijana anajihusisha katika hizi nyadhifa, kusema kugombania uongozi kwa nia ya kupata kitu fulani, kama tunavyojua kwamba kiongozi wa kuna posho anapewa kama mshahara. Je, huoni hii vijana wengi wanaenda huko kwa ajili ya kitu fulani baada ya kukipata, baada ya kupata uongozi?
Ndio maana nikasema kiongozi lazima awe mzalendo. Kwa kiongozi kama akishakuwa mzalendo, naamini kwamba hawezi akawania nafasi fulani kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kwamba nikagombea ubunge ili niweze kurekebisha mambo yangu, maisha yangu yakae vizuri, ama ili niweze kusaidia ndugu zangu, niweze kuweka miradi yangu. Hapana, huyo atakuwa sio kiongozi, bali atakuwa ni mtu ambaye amekwenda kuwania nafasi kwa ajili ya kurekebisha maisha yake, kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa. Kwa hiyo mimi naamini hayo mambo yatakuja baada ya wewe kuhakikisha umeyatekeleza ama umetimiza ule wajibu wako, baada ya kuhakikisha ile dhamana uliopewa umetendea haki. Hivyo vitu vinakuja kweli kwa sababu tunaamini kiongozi utatumia muda wako mwingi katika kutatua changamoto za wananchi, utatumia muda wako mwingi katika kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Kwa hiyo lazima kuna kitu pia ukipate, lakini hicho kwa kiongozi mzalendo, kwa kiongozi mwenye utu, kiongozi mwenye malengo ya kuwasimamia na kuongoza watu wake, huwa hatangulizi hivyo vitu. Na ukiona mtu amewania nafasi ya uongozi akiwa na malengo kama hayo, basi huyo sio kiongozi, bali anatumia kile cheo chake, anaitumia hiyo dhamana kuhakikisha tu anajitajirisha yeye. Na hivyo vitu vilishakatazwa hata na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema uongozi ni wito. Kwa hiyo kama uongozi ni wito, kubali kutumika, kubali kuwa kiongozi wa kuwatumikia watu wako katika hali yoyote, katika mazingira yoyote na katika wakati wowote. Kwa hiyo mimi naamini hayo mambo yanakuja baada ya wewe kuweza kuyatekeleza yale majukumu yako ambayo wananchi wanakuwa wamekupatia.
Turudi katika serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Je, huwa mna katiba ambayo huwa inatoa mwongozo jinsi ya kuongoza au vipi?
Katiba ipo kwa sababu taasisi yoyote ama sehemu yoyote pasipokuwa na katiba lazima kuna mambo fulani fulani hayatakwenda. Kwamba katiba ndio inayoratibu, inayoongoza shughuli zote. Sisi katika uongozi wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna katiba ambayo inatumika ni ya mwaka 2012, imeweza kubainisha haki, wajibu na majukumu ya kila kiongozi kwa ujumla katika nafasi yake. Pia imeweza kuonyesha mipaka ya kila kiongozi kwamba kiongozi anatakiwa afanye nini, kiongozi fulani ana mipaka yake imeanzia wapi mpaka wapi. Kwa hiyo katiba ipo ambayo inatuongoza na ndio inayotufanya sisi tuweze kuwajibika. Tukiacha tu katiba, pia ule uzalendo, utu na ile ari ya kutaka kuwatumikia watu pia vinatuongoza. Katiba tunayo na tunaifuata vizuri kabisa.
Hapo hapo, kila afanyaye kosa lazima aadhibiwe kutokana na lile kosa alilofanya. Turudi sasa, nyinyi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni adhabu gani ambazo mnampa mtu ambaye akikiuka ile utaratibu wenu wa uongozi?
Kwa sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwanza kabisa huwa tunaamini kiongozi ni mwanadamu, na kama mwanadamu kuna wakati anaweza akafanya makosa kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kiongozi anapokuwa amefanya makosa, lazima tumuite, tumshauri, bwana, ulichokifanya hiki umefanya 1 2 3, kwa mujibu wa katiba hili ni kosa. Kwa hiyo lazima cha kwanza kabisa aonywe. Tukishamuonya, lakini tukiona mwenendo unaendelea kuwa ule ule mbovu, tumemuonya, tumemwambia kwamba hii ni kosa na tukamkumbusha kabisa kwa kurejea katiba, lakini yeye hajaonyesha mabadiliko yoyote, lazima hatua zingine zinazofuata zichukuliwe kikatiba, ikiwemo kutengua ile nafasi yake ama ule uongozi wake alionao, kwa sababu kama yeye ameshindwa kuitumikia hiyo nafasi, kuna wapo watu katika jamii ambao wanaweza wakaitumikia hiyo nafasi tena kikamilifu na tukaweza kusonga mbele. Kwa hiyo cha kwanza, hatua ambazo tunachukua kwa mujibu wa katiba ni kumuita kiongozi husika, kuzungumza naye na kumuonya, lakini tukiona hakuna mabadiliko, katiba inaeleza kwamba nafasi yake itenguliwe ili mtu mwingine apatiwe hicho kitengo au hiyo dhamana.
Kila kazi huwa ina changamoto. Je, nyinyi kama wabunge ambao mnatumikia wanafunzi na chuo kikuu, tuseme, changamoto gani huwaga mnapitia?
Unajua changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza, kila mtu anamtafsiri kiongozi kwa namna yake. Namaanisha kwamba unaweza ukawa umefanya kazi kubwa, lakini sio lazima jamii nzima ione. Kuna mwingine mpaka leo anaweza akaamini kwamba mimi toka nimeingia katika uongozi wangu, anaweza akasimama mbele za watu akasema SIMON ERIYO hakuna alichokifanya. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwamba jamii nzima sio lazima ikukubali. Hiyo changamoto mimi nimekumbana nayo sana, kwamba unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako, unajitahidi, unaomba ushauri mpaka kwa viongozi waliotangulia kwamba kuna changamoto 1 2 3 zimetokea, naombeni mnishauri hapa, mimi nimejaribu kufanya 1 2 3 lakini nimeona bado haijazaa matunda hizi jitihada nilizozitumia. Wanakupa mikakati na mbinu nzuri za wewe kuweza kuzitumia ili uweze kutatua hizo changamoto, na kweli changamoto zinatatulika, lakini kuna baadhi ya watu kutokana na chuki binafsi, kutokana na wao kuto kuona kile unachokifanya, wanapita, yani wanajaribu kutumia kila namna kukukwamisha. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ule mwitikio wa watu. Kila mtu anakuwa na mwitikio wake kwa namna yake tofauti juu ya kile unachokifanya. Lakini nikiachana na changamoto hiyo, pia kuna watu wanaamini kwamba ukishakuwa kiongozi, yani basi wewe ni mtu ambaye unakuwa umeingia kwenye uongozi kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Umeona? Kwa hiyo mtu anajaribu kukukatisha tamaa kwa namna tofauti tofauti. Unakuta kuna baadhi ya watu hajakutafuta, alikuwa na changamoto. Unajua mimi ni binadamu, siwezi nikaota kwamba fulani ana changamoto fulani. Kwa hiyo unakuta hakukutafuta kukueleza changamoto zake, lakini tayari amepeleka maneno kwa watu kwamba kiongozi fulani ni mbovu, hafai, nilimwambia 1 2 3.
Kweli.
Ukija kuzipata kwa watu unakuja kukuta ni kitu ambacho hakikuwa na ukweli ndani yake. Kwa hiyo kama kiongozi inabidi tu uwe na uvumilivu, na pia usiwe mtu wa kusikiliza kila kinachosemwa. Hata ukiamua kukisikiliza basi kisikilize, lakini usikipokee, kichuje. Ukiona kweli kina ukweli ndani yake kichukue, kitakusaidia na kitakujenga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo katika uongozi Changamoto zipo nyingi, lakini kubwa zaidi, wewe simama kama wewe, tambua wajibu wako ni upi, tambua unaongoza watu wenye hulka na tabia tofauti tofauti. Ukiyasimamia hayo, naamini hizi changamoto utaona tu ni sehemu ya maisha na hazitakukwamisha katika utendaji wako wa kazi.
Turudi kwa jamii kwa ujumla, nini wito wako?
Mi wito wangu kwa jamii, naamini kila mwanajamii ni kiongozi. Kila mwanajamii ni kiongozi, lakini inakuja ni kiongozi wa wapi au anasimama wapi. Kwa hiyo wanajamii tusiwe ni watu wa kupiga kelele kwamba viongozi hawafai, lakini katika mchakato wa kidemokrasia ama mchakato wa kuchagua viongozi unapokuja, tunakuwa watu ambao tuko nyuma. Unajua, unapolalamika kwamba kuna changamoto moja mbili tatu, lazima basi utoe mapendekezo, hizi changamoto zitatuliwe vipi? Kwa maana ya kwamba tunaposema viongozi waliopo hawatufai, basi kama hawatufai, unapokuja mchakato wa kuwaweka madarakani inabidi tushiriki kwa 100% ili tukawaweke viongozi wale wanaotufaa. Na katika kufanya maamuzi ya kuwachagua viongozi, tusiwe ni watu tunaongozwa na mihemko ama tusiwe ni watu ambao tunaongozwa na makundi fulani ya watu. Bwana, ukiangalia rafiki zangu wanamuunga mkono kiongozi fulani, basi ngoja na mimi nimuunge huyo kiongozi mkono, unakuwa unakosea. Ama unaangalia mimi hisia zangu zipo kwa kiongozi fulani, lakini kumbe hata sera zake, unajua sera zinaweza zikasaidia kwa namna moja ama nyingine kumpima kiongozi kwamba huyu ni kiongozi ambaye atatufaa ama ni kiongozi ambaye hatakwenda kutufaa, kwa sababu zile sera ni maandiko tu ambayo yanaweza yakaenda kufanyiwa kazi ama yasifanyiwe kazi. Lakini pia kuna zile hisia za kiongozi wakati anawasilisha yale alionayo, pia zinaweza zikakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kugundua huyu kiongozi anatufaa ama hatufai. Lakini pia kama ni kiongozi ambaye alishaweza kudumu ama kutumikia nafasi hiyo katika kipindi fulani, hebu jaribuni wanajamii, jaribuni kumpima juu ya yale aliyoyafanya. Aliwaahidi kwamba nitawatimizia moja mbili tatu, lakini sasa anapokuja tena kuomba kura, hebu mumtathmini, mumpime na mumtathmini muone, je, alituahidi moja mbili tatu, ameyatimiza? Kama ameyatimiza, basi huyo inabidi mumuongezee tena muda ili akaweze kuyafanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla tu ni kwamba wito wangu kwa jamii, tuwe ni watu ambao tunashiriki katika mchakato mzima wa kuwachagua viongozi na tusiwe watu ambao tunaimba tu fulani hatufai, fulani sio mzuri, fulani mla rushwa, fulani ana changamoto mbili tatu. Wakati unapofika wakati wa kuchagua tunajiweka nyuma. Kwa hiyo jamii ndio watu pekee ambao wanaweza kuleta mabadiliko ya kiuongozi, na pia vijana haswa wanapotaka wawe wanahusishwa katika kufanya maamuzi, basi wajitokeze kwa wingi katika kuwania nafasi tofauti tofauti pale zinapojitokeza. Tusiwe watu wa kutumiwa na wanasiasa, tusiwe ni watu wa kutumiwa na wazee, wakati sisi wenyewe tu tunaweza tukasimama tukawania nafasi za uongozi na tukapata hizo nafasi na tukaenda kufanya maamuzi, tukaenda kuiwakilisha jamii yetu, na hatimaye tukafikia yale matarajio, tukafikia yale maendeleo, tukafikia zile ndoto ambazo sisi tunatamani kuwa nazo, tukafikia kule ambapo tunatamani kufika sisi kama vijana, sisi kama jamii, sisi kama Watanzania, na tukawa na Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya ndoto zetu ambayo tunaiota kila iitwayo leo.
Naam, mtazamaji, Simon Erio amesema tusiwe watu wa kuongozwa na mihemko pale inapofikia pindi kuchagua kiongozi. Na hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Hadija Kuwingwa, tukutane wakati mwingine, endelea kuwa nasi. Asante.